العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Wa mkoa wa Shinyanga na kadhi wa mkoa wa Shinyanga Sheikh Ismail Habibu Makusanya, waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Shinyanga ambao mko hapa, pamoja na katibu wa baraza la mashekhe mkoa, waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashekhe wilaya, waheshimiwa viongozi wote wa baraza la BAKWATA ngazi ya kata, ngazi ya msikiti, maimamu ambao wote mko hapa, mwenyekiti wa maimamu pamoja na mwenyekiti wa walimu wa madrasa wako hapa na walimu wote wa madrasa, lakini pia waheshimiwa wajumbe wa kamati ya ulinzi na amani ambao mko hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya ndugu yetu Bwana Salum, afisa uhamiaji, pamoja na mkuu wetu wa polisi katika manispaa ya Kahama, waheshimiwa Shekhe wa wilaya ya Tabora tunaye hapa kwa mapenzi makubwa ambayo aliyokuwa nayo hivi kaingia muda si mrefu akitokea Simiyu katika maulidi ya mkoa wa Simiyu. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Sheikh Kasim Fadhili, Sheikh wa wilaya mstaafu, mwenyekiti wa wazee na katibu wa wazee ambao mko hapa nimewaona, viongozi wa siasa mlioko hapa, ndugu yetu Alhaji mtarajiwa, ndugu yetu Mahmud jina maarufu Chale, kwa hapa nimekuona, Mungu akubariki sana. Lakini pia tunaye ndugu yetu Jenga na mimi yuko hapa pamoja na wengine wote ambao walioko hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Sheikh wa mkoa wa Shinyanga, nafasi yangu hii ni kwa ajili ya kukukaribisha wewe, lakini kabla sijakukaribisha napenda nizungumze mawili matatu na baada ya hapo niweze kukukaribisha. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, miongoni mwa mambo ambayo kwa kipindi hiki anayasisitiza sana ni suala la afya, na ndio maana BAKWATA imebadilika sasa hivi, kila sehemu ukienda wanawahimiza watu kuanzisha vituo vya afya ili watu waweze kupata huduma ya afya kwa wepesi zaidi. Lakini pia jambo la pili ni suala la kusisitiza elimu. Mheshimiwa Mufti amekuwa analitilia mkazo sana, lakini pia kwa sababu kwa kuzingatia elimu ndio amri ya kwanza iliyoshuka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiambiwa na Mwenyezi Mungu iqra, soma. Hii ndio amri ya kwanza kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti haya mambo anayapa kipaumbele sana, na sisi kama viongozi wa BAKWATA Kahama kwa kushirikiana na Waislamu wote wa Kahama, lakini pia kwa kushirikiana na JUAKITA ambao ndio wanaojitoa kimasomaso, wanatoa juhudi zao kubwa katika kuhakikisha jambo la elimu linaendelea katika mji wetu wa Kahama kwa kila nyanja. Tunaye mwenyekiti wetu wa JUAKITA Mama Mzee, tunaye katibu wetu wa JUAKITA Mama Hussein, pamoja na wanaJUAKITA wote na kina mama wote wa Kiislamu wanalipa kipaumbele sana swala la elimu. Kwa msingi huo wakaona kuna haja kubwa ya kuwa tunakutana na makundi mbalimbali kwa ajili ya kuwaelimisha. Tukiishia misikitini, bado huko nje kuna watu ambao, kuna vijana wazurulaji.
Namna gani tutaweza kuwapata vijana hao? Bado kuna wavutaji bangi huko nje, wapo wanaotumia madawa ya kulevya. Namna gani tutaweza kuwapata watu hao? Lakini bado kuna wapigaji kura ambao si Waislamu, kuna Waislamu na kuna wengine si Waislamu. Namna gani tutaweza kuwafikia watu hao? Bado kuna wale ambao wanaweka nia ya kwenda kugombea, wanaingia kwenye chaguzi mbalimbali za vyama na serikali, wanataka kugombea. Namna gani?